Hello.
Hey, Maxmillah.
Yeah.
Habari ya Mombasani?
Salama tu, habari ya nyinyi huko?
Sisi tuko salama hapa Radio Jambo.
Salama sana.
Na mnapata Radio Jambo vizuri pande hizo eh?
Yeah.
Haya, mimi naitwa Gidi na mwenzangu Bwana Mle, na umetuma ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa.
Eh.
Hebu tueleze kidogo nini lilitokea.
Mimi nilikosana na bwanangu 2013. So, hiyo 2013 akaniambia niende kwetu, nikaenda kwetu for 2 months. Alafu akaniambia nirudi. Juu alikuwa anaenda kazi Nairobi. Akaniambia we rudi ule watoto. Sasa niliporudi yeye akaenda Nairobi, lakini alipoenda Nairobi ilikuwa akinipigia simu maneno ni hiyo hiyo, kukosana mara kwa mara mara kwa mara. Hata kuna wakati alinishikia kisu akasema nataka kuniua kabla hajaenda Nairobi. Yeah. Sasa kwenda Nairobi alikaa huko 2013, 2014, lakini alikuwa anakuja nyumbani. Sasa akija nyumbani hakuna amani kabisa, tunakosana mara kwa mara, mara kwa mara, vita kwa nyumba, mara ananifukuza anaenda kwetu, ananifuata ananirudisha. Hata mwaka jana Disemba pia alinifukuza akanitolea kila kitu changu nikabeba nikaenda kwetu. Then after 3 days akanifuata yeye tena kwetu akaniregesha. Yeah.
Alafu ikakuwaje?
Sasa aliporegesha hiyo Disemba, tulikaa tu siku kidogo na amani. Siku kidogo hizo zilipoisha, alafu tena vita vikarudi tena, mpaka sasa hivi vita, mpaka hatuongee kwa nyumba. Sasa tuko na siku nne hatuongeleshani kwa nyumba, amani hakuna. Ni maji ya kuoga anachukua mwenyewe anapeleka kwa bafu, ni chakula anajiwekea mwenyewe anakula.
Anajipikia yeye mwenyewe.
Ninapika lakini kukula anachukua mwenyewe anakula.
Ukishapika unaweka pale, yeye anakuja kujipakulia.
Yeah, kama ni chai anajiwekea mwenyewe, lakini kama sima vile chakula kingine huwa naweka pamoja na watoto na yeye tunakula vizuri, lakini kuongea hatuongei vizuri kwa nyumba.
Kwa siku 4 hamuongei.
Yeah.
Okay, na huwa mnakosania nini mwanadada Maxmillah?
Mi sikatai nilimkosea kabisa, nakubali makosa yangu na nimsamaha, nilimuomba na akasema amenisamehe, lakini kunisamehe alinisamehe, lakini kwa moyo wake bado ana uchungu na ana hasira, kwa sababu akikoswa kidogo ama nikimuudhi kidogo, hasira zote, maneno yote yaliyokuwa hiyo 2013 inarudi tena hasira kwa kichwa, alafu ananiwekea hasira, ndio tunakosa amani kwa nyumba.
Hii 2013 mlikosania nini Maxmillah?
Mi kusema kweli sitaficha. Mi sifichi kwa sababu nataka amani kwa nyumba, sifichi kabisa. Mi alikuja akanipata na mwanaume kwa nyumba, lakini hakutupata tukifanya kitendo. Yeah.
Na huyu mwanamume alikuwa mwanamume gani huyu?
Alikuwa mbara.
Mbara yani.
Yeah, alikuwa anafanya kazi hapa nyumbani lakini akaenda.
Okay, unajua Wakenya wengi labda wajui bara wamaanisha nini. Ni jamaa kutoka yani tuseme kama Ghost hivi ameenda Mombasa. Sasa huo ni mbara, si ndio?
Ilikuwa ni Mluya.
Sijasema utaje kabila jamani. Bara jamaa kutoka upande nje ya Mombasa, si ndio?
Nje ya Mombasa.
Halo Maxmillah.
Yeah, nawasikia.
Unatupata?
Yeah.
Kuna huyu jamaa alikuwa anafanya nini kwa nyumba yako? Unasema mko mnafanya chochote. Alikuwa mpenzi wako?
Yeah.
Okay, alikuwa mpenzi wako. Kwa hivyo huyu mume wako alikupata na huyu jamaa.
Eh.
Na akakasirika sana, akakufukuza.
Eh.
Lakini baadaye akakusamehe na amekurudisha.
Eh.
Kwa hivyo unasema hii ndio kitu huyu jamaa anatumia mpaka wa leo mkikosana.
Kabisa tukikosana anasema mimi si mtu fulani, mimi si mtu fulani, fanyia mtu fulani lakini usinifanyie mimi.
Anataja taja huyo jamaa.
Yeah.
Kwa hivyo ni kama labda hakuwa amekusamehe completely.
Hakunisamee completely.
Sasa ulikuwa unataka tukusaidie namna gani tu, kwa sababu unasema amuongei pale nyumbani, ulikuwa utakaje sasa?
Eh.
Tuambie.
Mi nataka mpigie simu, muongee na yeye. Mi ninachotaka, nataka mtupatanishe mimi na yeye, tuwe na amani kwa nyumba, kwa sababu hakuna amani kwa nyumba. Amani inakuja tu siku kidogo, baadaye tena hivyo hivyo inarudi hivyo hivyo, hakuna amani.
Okay, una miaka mingapi?
Mi niko na 29,
29. Na yeye?
ako na kaa 36, 37 huko,
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
ni kama miaka 9 10 hivi.
Na mna watoto?
Wangapi?
Wawili.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo Maxmillah. Tunapigia simu mume wako baada ya muda sio kwa mrefu ili tuweze kuzungumza. Jina lake la kwanza ni gani ile?
Anaitwa Michael.
Michael, eh? Haya, shikilia hapo usikate simu, tunapigia simu eh?
Sawa sawa.
Haya. Si tulisema hapa wanaume huwa wasahau. Wanasema tu wanawake ndio wasahau, wanaume ndio wasahau. Amwende kama labda huyo jamaa pia anatumia hilo kugandamiza huyo mwanadada. Patikana na Mluya. Hey. Hey. Unaitumia kweli kweli.
Zangu nawapenda adui zangu wote.
Hello, Bwana Michael.
Yes.
Habari ya asubuhi Bwana Michael. Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Oh, ah.
Kuna shida ya network hapo kidogo?
Hapa shida network rafiki yangu.
Lakini nakupata. Unanipata sasa?
Nakupata vizuri.
Okay, sasa Bwana Michael.
Yeah.
Mimi naitwa Gidi na niko na mwenzangu Bwana Ghost Mulee.
Okay.
Tunakupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Ah, mimi ni fan wa Radio Jambo.
Oh, wewe ni shabiki wa Radio Jambo eh? Sasa ndugu yangu iko hivi eh? Mke wako ametuambia kwamba ni kama amuelewani kidogo kwa ndoa. Yaani kuna shida kidogo tu. Na ametueleza sababu, anasema ulimpata na mwanamume 2013 pale nyumbani.
Amekuelezea sababu yeye. Mr. Gidi, acha nikwambie ukweli, ule ukweli wa Mungu.
Niambie ndugu yangu.
Huyu kuna kijana alikuwa akifanya kazi hapa nyumbani ya shamba. Mimi nikawa nafanya kazi Mombasa.
Shamba boy.
Shamba boys. Sasa kuna kijana mdogo akaja akaniambia, yule kijana wa kazi analala hapa ndani ya nyumba yako. Nikamuuliza analala hapa ndani ya nyumba yako, analala hapa, anatoka kama asubuhi asubuhi.
Bwana Michael, simu inakatika tena, hatukupati.
Jaribu kusimama mahali ambapo ulikuwa umesimama, tulikuwa tunakusikiza vizuri.
Mahali ulikuwa umesimama hapo awali.
Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri. Haya, zungumza.
Sasa ndo nakwambia yule kijana alivyonielezea, mimi sikumuuliza kitu yule bibi yangu,
Ukanyamaza.
nikamnyamazia.
Yaani huu shamba boy alisema kuna jamaa huwa analala hapa kwako.
Lakini nikasema acha, kuna kijana hapa nyumbani,
Basi ngoja kidogo na labda sikate simu hapa la gombe la
kijana mdogo aliniambia kuna mtu yule kijana wa kazi analala pale kwako ndani. Nikamuuliza analala pale kwangu ndani, ulimuona? Akaniambia alimuona red handed akitoka pale. Nilikuwa nimetoka, unajua hizi kesha za huku ushago. Alikuwa ametoka kesha. Sasa mimi sikumuuliza kitu, mimi nikachunguza. Hiyo ilikuwa kwa 2013. Sasa mimi nikachukua investigation, nikaja kamuuliza, sasa wajua Gidi, ukweli wa Mungu, ukitoka wewe mwenyewe umelala kwa nyumba, ukifika pale kama kuna tofauti utajua. Hata yule bibi yako mwenyewe utajua kuna tofauti fulani.
Kweli.
Mimi nikamwacha. Sikumuuliza kitu. Nikaenda sasa, ilikuwa sasa imefika point ya kuwa inanikasirisha zaidi, nikaja nikamuuliza wazi wazi tu hivi, wewe kama kuna kitu fulani kinafanyika ni hivi na hivi, wewe achana nacho. Yeye alikataa. Hiyo wiki ilikuwa Monday, nika narudi Mombasa, nilikuwa nafanya kazi kule Doshi. So mimi nikamwambia, wewe yule jamaa kama unaendelea naye achana naye yaishe, kama unaendelea naye achana naye. Akaniambia mimi siendelee naye, Mungu mmoja. Akamwambia Mungu mmoja waendelee naye, ni sawa. Mimi nikaenda zangu town Mombasa, nikarudi Saturday. Hiyo Saturday usiku kwa kuna jam kule Mombasa, unajua jamaa Mombasa. Yule jamaa akanipigia simu, nafanya kazi hapo hapa nyumbani, akaniuliza, utakuja? Nikamwambia mimi sitakuja kwa sababu niko hii wiki niko busy, niko shift ya usiku, kwa hivyo sitakuja.
Yaani huyo shamba boy ndiye amekupigia simu.
Ananipigia simu tena kutumia hiyo simu ya bibi yangu, just imagine. Hasa mimi akaniambia, basi kwa kuna pesa bibi yako anataka. Nikamwambia kama yeye anataka pesa mwambie nitakuja next week, hiyo wiki nyingine itakufuatizia. So mimi yeye hakujua mimi nilikuwa nimeshuka tayari, niko around, nilikuwa niko within. Yeye akapiga simu. Mimi nikakaa kule nikakunywa pombe na marafiki zangu mpaka ilipofika saa 6. Saa 6 usiku nikaja nyumbani. Nilivyogonga kwenye nyumba yangu, alishtuka. Alivyogonga hivi, yule jamaa anajaribu kutoka mbio, amejifunga towel. Ile towel yangu.
Hiyo ni uongo Gidi, hiyo ni uongo Gidi. Gidi ni uongo.
Wallahi, nieleze basi.
Aache kunisukumia maneno. Gidi ni uongo kabisa.
Wacha kutumia maneno.
Gidi ni uongo. Acha alikuwa amejifunga taweli yake.
Sasa wewe
Hiyo Gidi ni uongo kabisa.
Gidi, yeye ameleta patanisho ama ameleta tuzidi kukosana?
Okay, Maxmillah, ngoja kidogo tu amalize alafu zungumze. Alafu ikakwaje mzee?
Tulipigana na yule jamaa, wacha nikwambie Gidi, yule jamaa akatoroka. Alipotoroka yule bibi yangu naye akaparaga nyumba, naye pia akatoroka akaenda zake. Mimi nikakaa sasa, yeye mwenyewe ni yatima na mimi pia ni yatima. Ushaona Gidi? Yeye hana wazazi na mimi sina wazazi. So mimi nikakaa na wale watoto, walikuwa bado ni wadogo wale watoto. That time yule kijana, niko na watoto wawili by the way na yeye. Yule kijana alikuwa kuna miaka 7 na yule kijana alikuwa miaka 6, yule mwingine alikuwa miaka 3. So nikaona itakuwaje mimi sina mtu wa kuachia watoto. Mimi nikamwambia wewe, nikakaa nao wale watoto kawa yuko nao kule kwao, lakini by the way watoto wangu wanateseka cause sikumuoa mbali, hapo kwao na kwetu sio mbali.
Okay.
So nikaangalia wale
Haya, nataka umalize malize story kwa sababu ya time. Kwa hivyo baadaye ikakuwaje, akarudi nyumbani?
okay. Baadaye mimi nikamregesha kwa nyumba, lakini sasa unajua huo chungu nilisikia ha? Kupata mtu ndani ya nyumba red handed na yuko uchi ndani ya nyumba yangu, ha? Gidi, kitu kiliniuma moyo wangu
Na inakuuma mpaka wa leo.
mpaka wale. Sasa mimi juzi nikampata na message, usinipigie huyu amekuja. Nikamuuliza, wewe hii message ni ya nani? Oh, akaanza kuzungusha. Nikamwambia, oh, basi wewe umetonesha kidonda rafiki yangu, kaa lea watoto wako, mimi sitaki mambo mengi na wewe.
Oh, juzi umepata ujumbe ametumia mtu.
Juzi ametumia, hasa sikujua imetoka kwa nani.
Okay. Haya, Maxmillah.
Hey.
Umesikia vile mume wako amejieleza?
Nimemsikia.
Haya, zungumza na pia uombe msamaha basi.
Mimi nilishamuomba msamaha na namuomba msamaha na nitaendelea kumwomba msamaha kwa sababu si anasema alikuwa amenisamehea na sasa bado maneno ni hiyo hiyo kila mara kwa nyumba, hatuelewani kwa nyumba, kukosana mara kwa mara, sijui ni nini anataka. Na nimemwambia alizaa na mwanamke mwingine, lakini sijakataa alizaa na mwanamke. Mimi niko tayari kwa kila kitu. Sasa shida ni nini tunakosana tena kwa nyumba? Mimi sijamkataa huyo bibi yake. Nilimwambia kama unataka kumleta mlete.
Okay, alizaa na mwanamke mwingine mkiwa kwa ndoa tayari.
Si ndio tangu 2207.
Mkiwa tayari mshaoana.
Eh.
Okay, haya, zungumza basi naye basi mmalize hii kesi. Haya, zungumza naye. Halo.
Ni mimi ni hello, nakusikia Gidi.
Nani, Maxmillah?
Eh.
Ongea na mzee tafadhali.
Mi ningeomba nisamehe na endelee kunisamehe kwa sababu mi yani kunisamehe ananisamehe, lakini hakuna amani kwa nyumba. Sijui amani itakuja siku gani, sioni.
Wewe nikuulize hivi, ile message nilikuuliza, ile message silikuuliza, hii message amekuja huyu, nilikuuliza imetoka kwa nani, ukaniambia imetoka kwa rafiki yako yule mwanamke anakuja hapa, baadaye ukaniambia imetoka kwa mtu mwingine.
Nakusikia.
So mimi nitaelewa vipi? Wajua kidonda kama kimepona kiache kipone na mtu asahau, lakini ukijaribu tu kitu chengine mtu anakumbuka yale yaliyopita. Kwa hivyo wewe uliamua kunitonesha kidonda juzi, that's why mimi nakwambia, si unasema mimi niko na bibi mwingine?
Eh.
Sikatai, sijakataa na bibi mwingine. Hata wewe swali ni kwa nini umedanganya wewe? Unasema eti hukuleta mwanaume ndani ya nyumba yangu. Ha?
Mi sijadanganya. Si nimeambia Gidi mi sijadanganya.
Ilikuwa sikiza, sikiza, sikiza.
Ama Gidi nimeficha?
Swali nikuulize, silikuwa nimekuona juu ya yule mwanaume kwa unaendelea naye?
Eh.
Nilikuwa nimekuona, nilikuwa sikukuoni.
Uliniambia.
Na yule mwanaume ulikuwa umeendelea ndani ya miaka mingapi naye?
Si nilikwambia?
Yule mwanaume ulikuwa sasa siku naambia ongea wasikie Gidi, si ulikuwa unataka msaada kutoka Radio Jambo? Yule mwanaume ulikuwa umetembea naye ndani ya miaka mingapi?
Eh. 2 years.
2 years, fine. Sasa 2 years unaendelea mwanaume na umeolewa, uko ndani ya nyumba, uko na mtu 2 years wewe.
Eh.
Ha? Na mimi the last minute nakwambia achana naye, ukaniambia mimi sitaachana na huyu, heri wewe achane na mimi, lakini siwezi kuachana na huyu. So what do you want again from me? Na mimi nishakwambia kaa ulee watoto wako.
Nataka tuishi kwa amani.
Sasa utaishije na mimi na amani, mimi nikupata na message ndugu yangu wewe. Mimi nilikwambia kaa ulee watoto wako.
Sasa hiyo message si tulikuwa tumeongea tukaelewana, na hiyo message nikwambia ilikuwa ni ya mtu fulani.
Simple.
Mbona tena unatoa mambo ya message?
Sasa ndio mimi nimekwambia wewe, mimi sina shida na wewe. Hata wewe ndio uko na shida. Mimi nikwambia kaa ulee watoto wako. Simple. Chenye unataka zaidi nini? Chakula sikupatie, kila kitu nakupatia ndani ya nyumba. Lakini mimi science, mimi kitu ambacho sitaki science, sitaki tena kulala na wewe, maanake siku hizi ni kubaya ndugu yangu, magonjwa yamejaa.
Amani hakuna, amani hakuna.
Ni sawa.
Kwani sasa ulinishika na nani tena? Sasa ulinishika na nani tena?
Sasa wewe unataka niende nikapimwe, vile nilienda nikapimwa nikajipata niko sawa, mimi nashukuru Mungu. Maana sijui ulikuwa unatembea na yule, sasa uko na nani mwingine? Wajua tabia ya mtu haina dawa rafiki yangu.
Tabia ya mtu iko ndani ya ngozi yake. Mimi nakujua wewe kutoka background zenu za kwenu nyumbani. Sio peke yako. Mama yako mdogo pale asilishikwa na bwana na karegeshwa yuko pale pale. Sasa hiyo ni tabia yenu. So wewe umepeleka patanisho kule, lakini mimi sina ubana wewe.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, kwa hivyo nani amekata simu? Maxmillah.
Mimi sijakata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Sasa mzee.
Sijakata simu. Gidi, mimi sijakata simu.
Oh, we nakupata. Sasa mzee, itakuwaje bana? We unasema ati huyu mke wako aishi tu pale nyumbani alee watoto, lakini mambo ya mapenzi hamna.
Yeah. Sitaki. Yeye akijisikia aende nje atarudi kwa nyumba.
Lakini sasa utamchukua ni bibi yako ama itakuwa namna gani sasa?
Sasa si yeye atakuwa anakula akishiba pale. Mimi nilitaka niende kwao nikarejeshewe kile changu nililipa kule, lakini naona nitakuwa naonekana ni mtu wa tamaa. So yeye mwache tu akae
Wewe utamshughulikia, utashughulikia watoto kama kawaida,
kama kawaida.
na pia utakuwa unarudi pale nyumbani unakula chakula chake ambacho amekipika,
Chakula nitakula, nikiwa na njaa nitakula.
lakini mambo ya mapenzi hamna,
Hamna, hamna, hamna, hamna.
na hakuna vile unaweza suluhisha hili swala.
Gidi, unakwambia mimi nilikuwa nimemsamea na moyo wangu wote, lakini ile message iliyopata mpaka wa leo, ile message najiuliza imetoka wapi na kwa nini alifuta haraka haraka ile message. Mimi nilimwambia wewe usishike simu yangu na mimi sitashika simu yako. By bad luck hiyo siku mimi wajua nini? Nilikuwa ile simu yake ilikuwa nimemuomba. So ilikuwa nimepigia jamaa simu yangu ilikuwa imeenda off. Nikapigia jamaa. So yule jamaa anajaribu kupiga hivi, nikaona huyu jamaa ananitext. Najaribu kufungua hivi na ilikuwa usiku kama saa 4. Usinipigie simu, huyu amekuja. So mimi nikajiuliza huyu mwanamke kumbe bado anahanya bwana.
Kama bado na uhusiano. Na wacha nikuulize, bado mnaishi, bado unafanya kazi kwingine labda, kwa sababu lazima ulikuwa unafanya kazi jijini Nairobi ama wapi?
Nilikuwa nafanya kazi Nairobi. Baada sasa nikatoka kazi kule, kuja ikaisha.
Oh, kwa hivyo sasa hivi uko karibu na nyumbani, unarudi nyumbani kila siku.
Nikarudi Mombasa. Niko karibu na nyumbani. Yeah, niko karibu na nyumbani.
Huoni kwamba hii shida yenu ndugu yangu ilitokana na kuishi kwa, yani kuishi mbali na mke wako, ndio labda akapata ile mwanya ya
Hivyo Mr. Gidi, huyu mwanamke alitembea na huyu jamaa mimi nikiwa hapa hapa nyumbani. Nilikuwa nafanya kazi Mombasa. Unajua huwezi kufanya kazi Mombasa, mimi nyumbani huko Kilifi. Mombasa Kilifi ukija kila mara. Na huko alikuwa na watoto, yeye alikuwa na ndugu zangu wengine wadogo. Nikamwambia wewe kaa huko nyumbani, lakini utanitembelea kule. Akasema mimi sitakuja huko Mombasa, maana sijui unakaa na nani huko Mombasa, labda uko na yule bibi yako. Nikamwambia hutaki kuja, fine basi wewe kaa huko nyumbani.
Okay, na uoni pia wewe mwenyewe wewe kama mwanamume ulikuwa unamtosheleza ndugu yangu kimapenzi? Unajua pia hapo kuna shida. Kunaweza kuna shida hapo.
Okay, ikisema kumtosheleza kimapenzi, wajua kuna watu tayari baadhi ya wanawake fulani hawatosheki. Hatosheki na mwanaume. Kweli wa mambo. Huyu mwanamke alikuwa hatosheki. Kweli. Wallahi tena sikudanganyi Gidi.
Kwa hivyo wewe wasema kwamba
Huyu mwanamke damu yake iko moto sana bwana.
Okay. Haya, basi itabidi tumalizie hapo kwa sababu inaonekana mwanadada amekata simu na time pia imeenda sana.
Okay, sasa amekata simu kwa nini? Si yeye ndio ameleta patanisho, kwa nini nakata simu sasa?
Hebu tulia hapo nijaribu kumpigia tena eh. Haya, tulia tulia hapo, usikate simu bwana Michael eh.
Sawa.
Haya, usikate simu, usikate simu. Nataka nimalize kesi vizuri. Hata ingawa time pia imeenda sana. Nitatoboa kweli.
Utatoboa.
Wacha nijaribu kumpigia huyu mwanadada niweze kumaliza hii kesi vizuri.
Do.
Bwana Michael anasema huyu ni wadamu moto. Atosheki, amejaribu kulingana na vile anaeleza pale. Okay. Haya. Haya ni masaibu ambao watu tunapitia pale Radio Jambo, msikilizaji, katika kitengo cha patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Na naomba bi nani anaitwa nani, Maxmillah, yeye ndiye ameleta hii patanisho, tuimalize vizuri. Yeye anataka amani katika ndoa yao.
Kweli.
Anataka kuwe na amani. Lakini bwana Michael naye anasema yeye amechoka.
Hello.
Maxmillah. Sasa hii kesi yako tumalize namna gani jamani?
Sasa sikiza Gidi, nikwambie, kama anasema hatakuwa na mapenzi na mimi kwa nyumba, nitakuwa nakaa kwa nyumba kama nani? Nitakuwa kwa nyumba kama nani? Kama nampikia, kama namfulia, natengenezea watoto wake, nitakaa kwa nyumba kama nani?
Sasa wewe, hilo ni swali la kuuliza hilo.
Ungeniuliza private. Hiyo swali nauliza karibu watu milioni 10 wanasikia huo ujinga wako unaongea wewe. Wewe sikiza nikwambie. Chenye kilikuacha tuko sote na ukatembea ukaleta, najua kitu kibaya hata ningekupata nje, lakini pale ndani ya nyumba yangu, ndani ya kitanda changu, ha? Ndani ya kitanda changu.
Lakini si mimi niliomba si mimi nilikuomba msamaha na tukaongea yakaisha.
Tena mnatumia zile shiti. Just imagine zile shiti nikajazipata hiyo siku zimechafuka zile shiti. Just imagine, ha? Alafu unasema mwanaume alikuwa anafanya nini pale ndani? Unasema alikuwa amekuja tu. Just imagine mimi naweza kukubali wewe.
Sasa kwani si tuliongea maneno tukaongea yakaisha, ama ni nini tena ingine yenye ilikuwa?
Bwana mchezo. Wewe kwani nikuulize hivi, kuna ndoa ya lazima? Ha? Nakuuliza kuna ndoa ya lazima?
Kwani kutokea juzi ni nini ilikufanya mpaka tuongee kwa nyumba?
Wewe nakuuliza swali, kuna ndoa ya lazima?
Hakuna.
So move on.
Lakini mimi ninachoomba, nataka unisamee, nilee watoto, tulee watoto sote tuelewane kwa nyumba.
Hiyo time kileta yule jamaa pale ndani karibu 2 years yote unamleta yule kijana. Just imagine mtoto mdogo analalamikia ile story, ananiambia hiyo story kuna juhudi jamaa analala hapa ndani. Mtoto mdogo kama yule, ha?
Ni sawa, mi sijakataa, lakini si nimekubali makosa yangu na nimeongea na Gidi nikasema mi sitaficha kila kitu na nimeongea na Gidi. Gidi akasema ni sawa, mi nimefungua roho, nimesema kila kitu, ama nini chenye nimeficha?
Okay, Bi Maxmillah, unaona kwamba utawacha hii tabia yako ya kulala na vijana?
Nakusikia. Mi nilishawacha.
Uliwacha
Nitawacha, mi nilishawacha
completely.
completely kabisa.
Na hii message ya juzi tena ilikuwa gani tena?
Kisha hiyo message ya juzi ilikuwa ni mtu wa fagio, alikuwa anakuja kununua fagio. So yeye hataki kuona message yoyote, hataki kuona namba ya simu, namba ya mtu ya simu kwa simu yangu. So nikatumia message hiyo mtu wa kununua fagio, nikamwambia usinipigie simu kwa sababu bwanangu amekuja. Na tukaongea tukamaliza hiyo mambo ya message.
Kwa hivyo una promise huyu bwanako kwamba umewacha hii tabia yako completely
Mimi si ati nitawacha, niliacha na nitaacha na nitaacha.
na utawahi rudia tena.
Sitawahi.
Okay, bwana Michael, mi naomba usamee huyu mke wako jamani.
Yeah. Unajua huyo mimi nikwambie
Naomba tu tafadhali ili muweze kurejesha uhusiano.
huyo yule anajua vile ni yatima, anajua hana kwa kwenda. Acha nikwambie ile kweli. That's why ana beg hivyo.
Kiza Gidi nikwambie, mimi nilikuwa nimemwambia huyo ana bibi mwingine.
Na hiyo ni macho.
Nikamwambia kama atajisikia kuleta bibi yake kwa nyumba, mimi niko tayari tuwe wake wawili kwa nyumba, lakini mimi nikae na yeye tuwe tunaelewana, tulewane. Sijamkataza kuleta bibi yake wa pili, na mlete, tutakuja ishi na tuelewane. Sijamkataza mimi.
Sasa bwana Michael amekubali hata ulete mke wa pili lakini muelewane.
Nimuulize hivi, yeye akaniacha mimi, akaniacha wale watoto, yeye akamove yule bibi mwingine, anaonaje hapo?
Au kuachia watoto yeye aende zake.
Yeye ende zake, alafu mimi alete yule bibi mwingine.
Kiza Gidi, mimi siwezi nikaachia mke mwenzangu watoto wangu kabisa. Siwezi nikaachia mke mwenza watoto kabisa. Kama ataleta bibi yake huyo mwingine tuje tuishi na amani, amlete.
Hey.
Lakini kama mimi niache watoto wangu na bibi mwenza, sitaweza na sitaweza. Kama atamleta amlete tuishi.
Haya. Hii kesi itavunja rekodi ya kukawia sana, dakika 20 jamani, nataka tumalize. Sasa niache kwamba muendelee kuzungumza baada hapa ama nipatie na jambo nafasi wapatie ushauri ama vipi?
Sikiza Gidi, sikiza Gidi, hatutaongea tukaelewana. Kwanza akikata simu, ukikata simu ni vita, ama edha anifukuze niende kwetu. Vita ama anifukuze niende kwetu, kwa sababu huyo bwanangu ana hasira vibaya sana.
Okay, ama tuache basi tufanye part 2 hapo kesho kwa sababu time imeenda sana na time imeenda sana jamani. Itabidi nimalize. Ha?
Okay, ni sawa, ni sawa.
Fanya hivi Gidi.
Niambie Michael.
Achia wanajambo. Mwanzo nikipata mwenzangu aliyepata situation kama yangu, bwana bibi yake aje alale na mwanaume pale ndani ya nyumba, ha? Tena pesa zangu nampatia yule jamaa, hebu nitapata ushauri, nitapata msaada.
Aki Gidi, mi naomba anisamehe. Aki Gidi, mi naomba nimsamehe. Kama ni huyo bibi yake amlete, mi sijakataa Gidi, sijakataa kabisa. Ninachoomba tuishi na amani kwa nyumba. Amani hakuna kwa nyumba kabisa. Amani ni siku mbili, siku nyingi ni kukosana. Mi sijamkataza kuleta bibi yake.
Haya. Wacha nipatie wana jambo nafasi wapatie ushauri hata zaidi, eh?
Haya, sawa.
Nitashukuru.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.